Shukran kwa kuweza kutufuatilia hapa kwenye Unscripted Talk hapa kwenye DURB Radio. Podcast yetu tunaita Unscripted Talk. Bado mimi niite Ahmad Khalif, kijana mashav mashav, kama kawaida napenda kutawasam. Kile nisichopenda ni ushambwega. Aise, tunaingia kwenye awamu ya tatu, na kwenye awamu ya tatu ni hapa tunapowazungumzia hawa akina dada zetu ambao umepatana na baby, yani baby mtoto umempenda bana, ukampa Kiswahili chako, ameweza kujinata, ameingia kwenye box kapiga kufuli. Alafu sasa inafika ile siku ambayo naambia mama, mimi leo nataka nikupeleke out kidogo, mahanja mahanja kidogo, angalau vibanze vibanze, vitu vitamu vitamu, sio vitu vikali vikali, yani tuwe na muda wetu pale kwenye dina. Ikiwezekana bana, unakumbuka ile nguo ambayo nilikununulia siku ile, vaa hiyo, pendeza mama. Alafu ushafika pale, umemsubiria kidogo kidogo, baby uko wapi? Ah, hata niko hapa chini. Uba hela ngapi? Ah, shilingi 1000 unatuma. Alafu mtoto akifika bana, unamuona na wenzake bana. Inakuwaje?
Hiyo ni ngumu kidogo. Hiyo ni jambo ngumu kidogo.
Budget nani anasimamia?
Unaona, hakuna venye unaweza ita mwanadada kuja yeye peke yake na wanakuja wanadada. Mwanadada na wanadada iko tofauti.
Iko tofauti.
Iko tofauti. Umeita mwanadada wakakuja wanadada. Sasa pia wewe utajionyesha wakiwe wadada sasa. Wana wadada sasa.
Hapo unafanyaje sasa ndugu yangu? Washafika, washafika.
Si wewe uliita mwanadada kama uko na bajeti ya
Budget ya mtu mmoja, watu wawili, watu wawili, wewe na yeye.
Na vitu vyenye pia mnafaa mufanye kivyenyu ya kisirisiri. Ni sawa. Inaweza kuwa mzuri ama inaweza kuwa mbaya. Ni sawa. Naweza nitawa welcome tu vizuri kwa nyumba yangu, lakini roho yangu naye itafanya. Niko na fikra mingi sana kwa huyu msichana, mbona amekuja na wasichana wengi. Kenye nitakuwa nafanya, nitakuwa namuonyesha madharau ile kuu hata sahau. Ngoja kidogo. Madharau yenye hata sahau. Hawa wanadada wenye ametembea nayo, nitakuwa nafanya kile ambayo nilikuwa namfanyie, ilikuwa nimfanyie.
Kama gani sasa?
Vitu zote zenye zilikuwa nataka kumfanyia ndio pia nitawafanyia sasa yo.
Utachukua namba zao wasichana wote?
Yote. Yote. Na sasa hii nakwambia ya ukweli, hii nakwambia ya ukweli. Si yeye amekuja na mimi sikumuita na wale. Sasa wale ndio na yeye nitamfukuza, hao watabaki. Kuna venye nitawa convince, wakishabaki nitajua venye nitadeal nao kila mmoja mmoja.
Sasa utamfukuza moja kwa moja ama utangoja wamalize waende, alafu sasa ndio unaanza kuwinda moja baada ya mwingine?
Huyu wangu wa kawaida, si amekuja na wenzake. Huyu wangu wa kawaida ndio nitatafuta njia ya kumfukuza na nitamwambia chukua hata kama pesa fulani, enda na mtuma mbali, aenda lete hata vitu kama chakula, nini nini, vinywaji.
Nishakuelewa.
Mimi na hata kama amekuja na watatu wanne. Nishachukua tena nawaambia tu mtu fulani fulani mbona anaweza akakuja na nyinyi hapa na anajua inafaa kuje kwa akuje kwangu na anakuja na nyinyi. Hiyo achana nayo. Unajua tu wadada venye sisi tunashinda wadada. Kwa kuongea tu hivi tunawashinda. Kwa kuongea tu hivi tunawashinda. Nawaambia sasa wewe na nitakufanyia hivi hivi, wewe na kutangulia na wewe. Sasa toa akili kwa ule ashaenda. Nakuja kwa ya pili namwambia sawa sawa. Ya tatu sawa sawa, sio imeenda sawa sawa. Watasema shida iko wapi? Sasa yeye ndiye amepoteza wakati yake. Mimi sikuita hawa na mbona amekuja na hawa? Ha? Kama amekuja na hawa hautafaulu. Na tena gharama imeongezeka.
Wewe ulikuwa unataka mkishakula wewe ilikuwa aje dina ale dina mridhike sawa, lakini ameongeza idadi. Si mimi nadhani watu wakiwa pamoja wanakula pamoja ndio vizuri.
Unajua gharama yenye nilikuwa nayo, nilikuwa na gharama ya
Ama gharama ya mmoja.
Nilikuwa na gharama ya mmoja, na wakiongezeka wakakuwa zaidi ya wawili.
Si ualike tu wakule, wakishamaliza kushiba waambie sasa mimi nilikuwa nataka nibaki na mama, nyinyi mnaweza mkaenda tu.
Hiyo gharama imepotea. Kaka, hiyo chakula ndio sikuwa nayo, ndio maana niligharamia mmoja. Na sasa mmoja ameni disappoint akakuja na wengi.
Ameleta committee.
Sasa hakuna vitu zimepigana kighafla.
Kamati ya watu wengi. Hebu Baraka tuambie anawazia nini?
Ni mzuri kaka, lakini nafaa tufunue ili jambo ndio tujue tuko ndani kabisa ama umejua kuita mwanadada inategemea umemwalika.
Umemwalika yeye peke yake, lakini akakuja na wenzake.
Ndio nasema hivi, umemwalika na inalingana ni masaa gani na umemwalika sehemu gani.
Wewe si unajua dina.
Inaweza kwako nyumbani kwako ama hotelini, hakuna sehemu nyingine ya kukutana.
Okay. Sasa umemuita dina. Ndio tunataka nijue ni mara yake ya kwanza ama ni mtu ni rafiki yako umekaa naye sana. Ndio.
Either way, inaweza kuwa ni mara ya kwanza, inaweza kuwa mmezoeana, lakini mshakubaliana mnakutana.
Na umejua inafika wakati mpaka msichana mwenyewe ndiye anaona si ati nimerudia wasichana. Wanafika wakati wanasema ule jamaa ni mzito, ako nayo.
Ule jamaa
Nikienda peke yangu sitaweza. Wacha nibebe wenzangu, ajionyeshe, aone tu rafiki yangu anakuanga hivi. Sasa ina depend mmejuana kihali gani.
Oh, anataka kuringia mume wake. Anataka kuringia rafiki zake.
Unaona? Na kuna wale wanajaribu roho ya mwanaume iko aje.
Aha.
Anapenda wageni, anapenda wenzangu ama ananipenda peke yangu. Unajua hao wasichana pia wafanyangi tu vitu wanafanya fanya. Huwa wanakupima. Vile Milton amesema, sisi vile amepima kwa wasichana, vijana huwa wameshinda wasichana kwa kuongea, kuna akili, unaona?
Akili.
Sasa wasichana pia wako na akili zao ya kutulenga sisi wanaume. Ndio maana unapata umemuita dina, amekuja na mwenzake, amejua penye umemuita dina ni hoteli fulani. Yeah? Kuna vitu same same.
Lakini Baraka, wacha nikueleze.
Naam.
Hapo sasa mi nitamuunga kaka Milton mkono.
Naam.
Tulikutana watu wangapi?
Wawili.
Tukatongozana watu wangapi?
Wawili.
Tukakubaliana tukutane watu wangapi?
2 in 1, wawili.
Mbona unaniletea watu zaidi? Iwapo unataka kunipima akili yangu kama naweza kubali na wageni, mbona tusipange siku nyingine ambapo tuseme, bebe mpenzi wangu, mimi ningependa nijue rafiki zako. Maanake ni vizuri kama na date na mtu pia nijue rafiki zake na kina nani, sio?
Naam.
Na yeye pia niambie, na mimi pia natamani nijue rafiki zako. Sasa tunapanga tena sherehe ambayo sasa tunaleta marafiki. Unaona hiyo ni tofauti. Maanake tunaenda pale tukijua tumealika marafiki. So akija na marafiki zake, wangu akija hakuna tashwishi. Unaona? Lakini hapa mkataba ni watu wangapi ndugu yangu?
Wawili.
Mbona nilete kamati? Ana nia gani na mimi?
Lakini so wasichana pia wanakosea juu inafaa akija na komiti akujulishe.
Inafaa kuambie Exactly.
Mimi naja, lakini kuna marafiki zangu wengine watatu wanne wamesema wananifuata mimi.
Ndo.
So nikija na hao
Na hata si ati akate kauli kwamba anakuja nao.
Naam.
Lazima akuulize, unaonaje kwa wazo hilo?
Naweza kuja nao. Naam.
Alafu mwambie hapana. Unajua ilikuwa kwa baada ya dina tuelekee kwenye maskan. Unaelewa?
Naam.
Ilikuwa baada ya dina tuende na wewe sehemu fulani. Unaelewa? We need our private space.
Naam.
Unajua? Ila kama haukuwa na nia hiyo, kama ilikuwa tu ni kula na arudi, na pia kwenye mfuko, maana unajua ni masuala ya budget.
Naam.
Mfuko wako unaona unaweza ukagharimu, unaweza ukatosha hawa rafiki, unaweza kumwambia sawa njoo nao, lakini wewe utabaki, wao watafanyaje? Watatoka, tutabaki nawe. Waje tu tule dina pamoja, hamna tashwishi. Unaona? Kwa sababu pia kumbuka pale ndani wadada, mimi ningependa sana kuwaonya. Unajua siku hizi wanaume pia hawaoi kigafla gafla tu. So wewe Mwenyezi Mungu amekujalia umepata mwanamume.
Uchumi. No.
Alafu unaleta pia akina dada wenzako ndio waone jinsi mume wako ana hela. Wewe unadhani atafurahia? Milton atafurahia kweli? Si naye pia atataka kupata angalau pia part. Kama unachuma pale ndani umemuonyesha mume wako ako na hela, si yeye pia atataka kuchuma hizo hela pia. Bwana hatari.
Unaona, mimi hii kitu huwa inajifanya sana kwangu kushinda kwa wengine. Tena hii mjadala imeniingilia sana.
Huyu ana experience.
Kuna siku ingine nilipigia, wacha tu niseme direct, nilipigia mrembo wangu simu. Akaniambia kuja mahali fulani utanipata na kungoja. Ameniambia already, ameniambia kuja mahali fulani utanipata na kungoja. Na hii ni kitu yenye tulishapanga kitambo, tunaenda mahali. Budget ilikuwa ya watu wawili, mimi na yake. Mimi nikifika hivi nikaona wasichana wangapi?
Watatu.
Nimeona wasichana watatu. Nikamwambia ingieni kwa gari. Venye walikuwa wanaingia kwa gari, sasa mimi nikawaambia wote mshuke, gari narudi peke yake. Unaona? Gari narudi peke yake ili wakuwe equal. Isikuwe nimeita wengine, wengine nimewaacha.
Wengine nimewaacha.
Tena
Sasa kila mtu kufa dereva kufa abiria.
Hiyo nilikuwa nataka niwawache wote ili huyo msichana experience. Experience, unaona?
Yaani kama unampa adhabu.
Na mimi nikaenda nikawaambia mubaki tu. Na juu ingekuwa nimewachukua wote nikaenda nao.
Pia ingeleta gharama kubwa kwangu.
Gharama.
Juu sikuwa na uwezo ya wawili watatu ikiendelea. Nilikuwa na uwezo ya mtu mmoja. Na unajua saa zingine mimi nakuanga na hasira. Ni sawa, naweza waweka kwa gari wote, niwashughulie wote. Ile shughuli yenye ilifaa nishughulikie ule, nitashughulikia hao wote. Unaona? Nakuanga na hasira ingine hapo mbaya sana.
Baraka. Milton anasema yeye atakuwa fundi kwa kila mtu.
Hiyo pia ni sawa. Haina shida.
Kama side mirror ina shida, atafix side mirror upande ule.
Haina shida. Na pia hao si walikuja. Walikuwa wanakuja. Hakuna venye unaweza ukakuja kwa mtu, mtu akupatie chakula, hakuna cha bure.
Hakuna cha bure. Malipo ni hapa hapa duniani.
Na unajua hawa
Huyu jamaa hatari.
Kata na shoka.
wanadada si kwa ubaya, si kwa baya wanadada. Saa zingine mnafanyanga vitu fani fani. Wewe usiulize huyu msichana tunaenda wapi na ni nani tunamuendea, ni mtu fulani anakaa aje, ndio uanze safari.
Unajua siku hizi wanasema ati bestie. Kuna form. Ukisikia kuna form, form iko wapi? Tunaenda kwa yule, unajua siku hizi bwana hata wanabandika wanaume majina fulani fulani, kwa yule mjinga, sijui kwa yule jamaa, sijui nani, twende tumkule. Lakini siku hizi wanaume wamejanjaruka.
Kidogo, lakini bado kuna wenye hawajamachua kwa hii maneno ya nini.
Kuna wengine bado wanaliwa.
Bado.
Da. Hatari, hatari. Alafu unajua baada ya hapo ukishaanza kuwa mgumu sana kwa hela zako, wanaanza kuita ati wewe ni stingy, sijui mkono gamu, sijui nini.
Bas.
Na si eti kwamba wewe ni mkono gamu, unaweza ukatoa tu, ila tu twende kwa maelewano. Tulikubaliana uje, hatukubaliana mje. Tulikubaliana sio mje. Maanake mara nyingi hata sio kwa masuala ati tukishatoka pale tutakwenda kufanya mapenzi yetu ama tunaenda kwenye chumbani, hapana. We just wanted a good time na mtu ambaye unahisi unampenda. You just wanted a good time, a few drinks pale. Waona, labda ni hotelini. Just wanted a few drinks pale, mle starehe, alafu unamchukulia hata kama ni boda boda ama taxi, imfikishe nyumbani. Sasa watakapokuja pale, gharama ya chakula bado ipo juu yako. Jinsi watakavyorudi bado ipo juu yako. Nakumbuka wewe huku umealika watu. So na mwisho wa siku kama boy child unakuja kuumia. So hata ukisema kwamba anakuja kupima kama wewe na rafiki zake, you cannot kuna surprises ambazo mimi naweza kubali. Kama ni surprise za kuniletea zawadi, umenipikia chakula kitamu ambacho sikuwa natarajia, umeninunulia nguo fulani fresh, hizo surprise sawa. Lakini surprise za kuniletea marafiki hivi, ama iwe tunaweza kubaliana, nimekualika lakini ukaja na rafiki zako, una hela ya kuwashughulikia rafiki zako?
Unajua kaka, nimekuambia hii mjadala inaniingilia. Bado nakumbuka vitu mingi sana. Mimi hiyo kitu ilishafanyikana kwangu. Niliita beshte yangu akakuja na mwanadada mwingine. Unajua huyo mwanadada nilimwambia enda, huyu beshte yako abaki hapa. Na huyo beshte yake venye alibaki, nilimchukua tukaenda matembezi, tukakuja tena usiku. Walai sikudanganyi, nakwambia kitu ya kweli.
Na huyo rafiki akakubali kubaki kabisa.
Namfanyia hivyo ili I experience.
Hebu tulia kwanza. Yule mdada alikubali kubaki.
Alikubali. Haizi akakataa. Alikubali. Yeye mbona alikuja? Alikubali. Si yeye pia angekataza huyo mwanadada haendi.
Yaani hakufuata rafiki yake. Yeye mbona lakini pia akina dada, you are enemies of yourselves.
Angeuliza tuna inafanyikana, si uongo, inafanyikana mingi sana.
Baraka, una lipi la kusema hapo hivyo?
Ataongeza.
Hapo nayo imekuwa moto.
Yaani yeye
Ndio unasikiaga mtu anapewa team mafisi.
unasikia kwamba hebu sikiza, girlfriend yake amekuja na rafiki yake, alafu akafukuza girlfriend na rafiki akakubali kubaki.
Yaani team mafisi wamejibeba. Sasa team mafisi imeumwa na fisi. Simba wakapata simba.
Fisilet.
Sasa mafisi wakapata simba. Sasa simba imewameza wa. Ndio hiyo.
Na kuna jambo ingine hapa, unapata mwanadada kama anasema venye ulikuwa unasema wanakupea majina tofauti, stingy, sijui nini, ule fala, sijui mkono gamu, vitu kaa hizo.
Mkono gamu, sijui nini.
Hakuna venye mimi pesa yangu inaweza kuwa tu ni rahisi kutoka kwa mfuko, rahisi kutoka kwa mfuko, unaona?
Chukua. Philanthropist.
Saa zingine inaweza kuwa ameniitisha pesa. Kama niko nayo naweza mpea. Ya pili pia naweza mpea. Na yeye kama amekuja kwa keja yako sasa mnataka kuongea, baada anataka kukusumbua na maheadache mingi, anakusumbua maheadache mingi na wewe ushamfanyia kila kitu. Unaona vitu kama hizo? Unaona vitu kama hizo? Unaona vitu kama hizo?
Anataka kukusumbua kwa akili na wewe umemfanyia vitu kama hizo. Yeye anakukula tu, anakukula tu, anakuita stingy. Yeye huwa anakupea nini? Alafu utapata mwanadada anakuambia, subiri kidogo.
Si atasema kwamba
Subiri kidogo, utapata mwanadada anakuambia ati wavulana wa siku hizi wanakuwa tu hivyo, wanakupiga rubber stamp na wanaenda, wanakupiga rubber stamp na wanaenda. Mimi niliuliza msichana mwingine na wanaenda.
Wanakupiga rubber stamp na kukimbia.
Nilimuuliza msichana mwingine, unatakanga tufanye aje? Tuwabebe kwa gongo ama nichukue nyororo nikufunge kwa kitanda yangu na mimi niende kazi? Ha? Ha? Wanatakanga tuwafanye aje?
Hatari bwana, hatari bwana.
Enyewe. Wanatakanga tuwafanye aje?
Ukishaingia kwa chumba cha mwanamume unatarajia nini?
Unatarajia nini?
Ukishaingia kwa chumba umeingia kwenye kichinjio bwana. Unatarajia nini?
Alafu
Wewe umeingia kwenye, wewe ni mbuzi. Umekuja kwenye fisi watatu wanne watatu, si utaliwa? Hautatoka ukiwa mzima bwana.
Hata ng'ombe ikishafunguliwa kwa nyumba ya hiyo kulala inaitwa nini?
Kwenye zizi lake pale.
Kwenye zizi lake hapo. Jioni ikifika atarudi wapi?
Umo umo tu.
Kuku inaenda asubuhi, ikifika jioni anarudi wapi? Sasa mwanadada pia kama anaenda kwa nyumba ya kijana anajua penye inampeleka.
Mwanamume mwisho wa siku akishapata alichokitaka, mwisho lazima ataru.
Ndugu yangu Baraka na kaka yangu wako hapa. Mimi leo nataka nijue, muniambie na wasikilizaji wenye wanatusikiza na wanatutazama. Mbona hawa warembo wanasemanga ati unanipiga rubber stamp na unaniacha? Wanatakanga tuwafunge kwa gongo ama wanatakanga tuwafunge kwa nyororo wakae kwa nyumba? Hiyo jambo
Hiyo swali bwana, maanake hebu jaribu kulijibu mimi.
wanatakanga tuwapeleke wapi?
Ni mzito, lakini mi kenye nimejua hata wakati penye niko, sio jambo rahisi kwamba msichana rafiki yako aseme maneno kama haya.
Unasonga nje ya kamera.
Maybe mtu tu wa rafiki yako ama ya rafiki yake ameona vile uko na washikaji wengi. Unajua kuna vijana ambao hapa kuna msichana, hapa kuna msichana, hapa kuna mgeni.
Tumesalia dakika 3.
So watakusema juu wanakuwa one group, ndio hiyo team afisi, ndio watakupea jina rubber stamp.
Mimi nikimalizia kwa kukujibu kaka Milton.
Naam.
Kikweli masuala hayo yanafanyika. Mimi nishasikia wengi wanasema kwamba unapiga rubber stamp na unafanyaje? Unatuacha. Ila majibu ya maswali ambayo umeweza kuuliza, nyinyi akina dada mnaotizama wafuasi wetu, nyinyi ndio mna majibu. Mtuandikie ujumbe mfupi hapo chini kwenye comment section, utuambie inafaa iweje. Maanake ukiingia kichinjioni sharti unajua kilichokupeleka kwa getoni. Magetoni ukishaingia lazima utahudumiwa. Magetoni ukishaingia lazima utashughulikiwa. Mimi sina kauli nyingine.
Na kuna wengine pia.
Aidha tona muda unakatika.
Naam.
I say, wacha tulikatie hapa hivi. Mambo ni mengi, masando machache. Ahmad Khalif kijana wa Shamba Sharp, tumekuwa kuna Baraka kutoka Sigomre na Milton Juma upande huu. Wafuatilie kwenye TikTok wote, na vile vile pale kwenye DURB Radio kwenye Facebook weza kutufollow. YouTube channel ni DURB Radio DURB, weza kusubscribe, unabonyeza alama ya kengele mdogo kutoka taarifa zetu tunakuwa kwanza kuweza kupokea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. DURB Radio ndio mpango mzima. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.